The live images coming from the CBD. We shall be touching base with Francis Ontomwa a little bit later, but let us go to Jogoo Road right here in Nairobi and touch base with Hamza Yusuf. Hamza, good morning. Jogoo Road, how is the situation? Is the road clear? Are public service vehicles plying as normal? What's the situation like along Jogoo Road, Hamza?
Ni black, achana nayo tu. Tuko maeneo haya ya bila shaka tuko maeneo haya ya bila shaka Jogoo Road, na unavyoona nyuma yangu maafisa wa usalama tayari wamefunga barabara kuhakikisha kwamba hakuna anaingia katikati mwa mji wa Garissa. Na kinyume na siku za hapo awali, unaona kwamba maafisa wa usalama wamebeba rungu na sio bunduki wakati huu. Kwa hivyo wanasema kwamba wale ambao wanapitia katika barabara hii waelekee katika barabara hii ya Buruburu, waweze kutumia barabara ya Buruburu kuingia katikati mwa mji wa Garissa. Kwa hivyo kile wanasema kwamba hawataki kuona yeyote ambaye anapitia barabara hii. Na hawa ni baadhi ya vijana ambao wamezuiliwa kuelekea katikati mwa mji wa Garissa kushiriki maandamano, japo tumekuwa maeneo ya Donholm, maeneo ya Tasia, na tumeona kwamba hali ni kawaida katika sehemu hiyo, na tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao walitueleza kwamba hawatashiriki maandamano, lakini hawa ni baadhi tu ya vijana ambao wapo hapa. Ndugu, habari yako? Labda tueleze jina lako, na tunaona kwamba kuna maafisa wa usalama sehemu hii na mko hapa, mumezuiliwa kuingia mtaa ama ni vipi?
Si hata tumezuiliwa, watu wanaingia tao kuingia, na watu walikuwa wamechangamka asubuhi sana kabisa. Tunaingia, watu wanaingia. Sisi kama majenzi lazima tutimize tu ile chenye tulikuwa tumesema, lazima tuitimize. Tunaingia.
Labda saa ngapi umejipanga kuingia katikati mwa mji?
Sasa hivi watu wanatoka, hata mimi mwenyewe niko njiani sasa hivi naelekea sasa hivi. Tunaingia, Ruto lazima aende nyumbani. Ndio hiyo sasa. Lazima aende nyumbani. Tumechoka.
Kuna ile mjadala ambao katika mtandao wa kijamii wengi wanasema kwamba wakati huu sio finance bill, labda maandamano ya leo inahusiana na nini kwa maoni yako?
Maandamano ya leo tunakumbusha, ni kumbukumbu za wale wenzetu wenye waliaga ile wakati wa finance bill. Alafu tena maandamano ya leo ni tunaungana sisi wote, si hata ni majenzi peke yake. Kila mtu wale wase wote. Tuende tutoe mse mazejo, tumechoka.
Kwa hivyo leo hawendi kazi kabisa.
Hakuna kazi leo. Hakuna kazi leo. Leo ni holiday venye tulitangaza ni holiday, leo ndio holiday. Sasa hata ukiangalia barabara unaona hakuna shughuli inaendelea ile vizuri.
Vijana wanasema leo ni holiday. Tuzungumze na baadhi ya wenyeji wa sehemu hii ya labda tueleze ndugu, hali unaonaje leo? Naona maafisa wa usalama tayari wamefunga barabara, kwa maoni yako?
Hakuna kazi wanafanya, wamefunga barabara, wamefungia magari, lakini si tuta make sure tumefika tao. Iwe na njia gani tutafika tao. One term, Sakaja na Ruto one term, hakuna njia ingine. Lazima tujipe.
Kuna hapo awali tumeshuhudia kwamba vifo vimetokea katika maandamano ya awali. Labda una hofu kwamba huenda ukapata kwamba labda marafiki zako wakapoteza maisha au hata wewe unahofia?
Sina hofu yoyote. Ilali watu wafanye nini? Watu wajitokeze. Ruto atusikize vile tunataka, lazima atusikize. Hiyo tu ndio tunaomba, atusikize sisi wa vijana wadogo. Atusikize, ni hiyo tu.
Asante sana. Wacha tuzungumze na labda mtu ama jamaa wa mwisho hapa. Ndugu, unaitwa nani na labda maoni yako kuhusiana na hali ya leo?
Kwa majina ni Kaunda. Kwa leo si tumeamua kwa sababu tumechoka. Punda imewekelewa mzigo, tumechoka. Kwa sababu maana ni gani? Sisi wananchi wa ndogo ndio tumebeba hii mzigo. Tukiangalia watu wakubwa ndio wanatunyanyasa huku kama sisi vijana. So sisi tumeamua kwenda tao. Lazima tumuweke chini. One time leo.
Na mnaingia kwa bunge?
Hatutaki kusema tutaingia ama tutaingia, lakini State House kwanza ndio tunataka, tutaingia huko huko.
Asante sana mtazamaji, hali ndiyo hiyo. Wanasema kwamba maandamano haya wanasema kwamba wataelekea katikati mwa mji, katikati mwa jiji la Nairobi, kisha watajaribu kuona kama wataingia bunge. Ni mazungumzo wanafanya katika sehemu hii, lakini kile kinaendelea katika sehemu hii ni kwamba tayari maafisa wa usalama wamefunga barabara ya kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi, na bila shaka wote wanakaguliwa, wale ambao wanaabiri bodaboda, wale ambao wanatumia magari katika sehemu hii. Kwa hivyo tutaweza kuwaeleza watazamaji hali itakavyokuwa katika sehemu hii, lakini kwa sasa wale ambao wanatumia barabara ya Jogoo Road ni muhimu wafahamu kwamba barabara hiyo kwa sasa imefungwa.
Hamza Yusuf there joining us from Jogoo Road, and Hamza is based in Garissa. So when you hear him mention Garissa, it is because that is his home area. Welcome to Nairobi, Hamza, tunakupenda zaidi. And as you can see, those are live images from Jogoo Road. We have Mombasa, we have Nakuru, as well as Nairobi there, and a lot, and that is Nairobi CBD, and a lot is happening. As you can see, the road to inside towards the CBD Nairobi has been cordoned off. You cannot access the CBD. Motorists are being routed to use the other long route as they are trying to access the CBD. All these in ensuring that anyone who accesses the CBD, according to what we've been told by Hamza, is everyone is being checked going through security before you're granted access. But all this is to ensure that those that are getting into the CBD are actually